Tamasha la 19 la filamu za nchi za majahazi limeendelea leo mjini Zanzibar, ambapo leo kumefanyika shindano la mbio za ngalawa ambayo ndio ishara kamili ya tamasha hilo. Ngalawa lililojulikana kwa jina la Kindumbwendumbwe chini ya nahodha Haji Omar Kondo limeibuka mshindi, huku nahodha wake akieleza kuwa walistahili kushinda.
Kwa kweli shindano lilikuwa sio baya, zuri, isipokuwa kufika mbele tu upepo ulikuwa mwingi kidogo na miwimbi miwimbi hivi, lakini wastani sio ya kutisha. Tumetengeneza chombo chetu vizuri, kila kitu vizuri, tukaja tukamwomba Mungu, kwa bahati Mungu katujalia, tumefanikiwa.
Ngalawa lililopewa jina la Na Kesho Tena chini ya nahodha Muhidi Sadi ilishika nafasi ya pili, na huku nafasi ya tatu katika mbio hizo ikishikwa na majahazi mawili yaliyofungana. Akizungumza kuhusu mashindano hayo, mratibu wa mbio hizo Subrina Osman alikuwa na haya ya kueleza.
Mashindano kusema kweli hayajatosheleza kufanyika kwa mwaka mara moja. Tunaomba wadhamini tufanye kwa mwaka mara tatu, ili siku ya tamasha iwe kama wale washindi wa wote wale tulioshindana nao kwa muda wa kipindi chote cha mwaka, ili waje kushindana kwa pamoja.
Jumla ya majahazi 12 yameshiriki mashindano ya mwaka huu, ambapo washindi watatu wa jumla walipata zawadi ya pesa taslim, mshindi wa kwanza akiibuka na shilingi 500,000, mshindi wa pili 300,000 na mshindi wa tatu alipata shilingi 200,000. Kutoka Zanzibar, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.